Kulikuwa na mwanamke alikuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, "Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako." Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi akakasirika. Alikasirika kwa sababu Yesu amemponya siku ya Sabato. Akajibu akamwambia makutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, hamfungii ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato? Lakini siku ya Sabato katika zizi aende naye kumnywesha. Na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18, hii haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Miaka mingapi? Miaka mingapi? 18. Sijajua umeteseka muda gani. Bwana asifiwe. Wamwimbia Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwandama daima Mkombozi na kuoshwa kwa damu ya kondoo, yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa,
Kuoshwa
kwa damu itutakasayo ya kondoo,
ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Atakapo kuja bwana harusi,
uwe safi kwa damu ya kondoo.
Yafae kwenda mbinguni mavazi, yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa,
Kuoshwa
kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupwe, yatupwe yaliyo na takataka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huo ni
kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu ya kondoo.
Kuoshwa,
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Yatupwe yaliyo na takataka, na uoshwe kwa Takasayo ya kondoo
Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Kuoshwa
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Haleluya. Nimeko Bwana Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa mimi mwana wake kweli, kukombolewa na furahi kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa. Nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu. Sasa najifurahisha katika neema yake, kombolewa. Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja ili alipo niwepo, kombolewa. Kombolewa. Haleluya.
Amen.
Tuliza kamera yako. 157. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Hicho kijito viumbe.
Imeharibu uovu uliokulumu, hicho kijito
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
naondoka kutembea
Nuru
ni mwa mbingu na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Hicho kijito
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
ni neema ajabu kupa wanadamu na moyo Yesu kumjua Yesu wa msalaba. Hicho kijito
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo,
sifu Bwana kwa
hiyo nimepata utakaso.
na msifu Bwana,
Namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
na msifu Bwana,
Namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
hicho kijito
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
na msifu Bwana,
Namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
na msifu Bwana.
Namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Ingia kwenye maombi ya toba, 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 achilia damu ya mwana kondoo Yesu. Ingia kwenye maombi ya toba, ingia kwenye maombi ya toba asubuhi ya leo, ingia kwenye maombi ya toba. Mwambie Bwana nimekukosa, mwambie Bwana nimekutenda dhambi, mwambie Bwana majeshi, peke yako ni mwenye haki, mimi sistahili mbele zako, ila damu yako Jehova initakase asubuhi ya leo, inisafishe asubuhi ya leo, inioshe asubuhi ya leo. Ita damu ya Yesu Kristo, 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 ita damu ya Yesu Kristo. Ni wakati wa utakaso, ni wakati wa toba. Ita damu ya mwana kondoo Yesu, ita damu ya mwana kondoo Yesu, ita damu ya mwana kondoo. Njooni tusemezane, asema Bwana majeshi. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga.
Maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. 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 Njooni, tunakwenda kwa toba, tunakwenda kwa utakaso. Njooni, Bwana anakuita utubu. Bwana anakuita utubu. Bwana anakuita utubu. Tazama mkono wa Bwana kupungua uwezo wake, wala sikio lake sio zito hata ashindwe kuokoa. Lakini dhambi zenu zimeficha uso wake asione. Dhambi, tubia dhambi, tubia dhambi, tubia dhambi, tubia dhambi, tubia dhambi, tubia dhambi. Yes, tubia dhambi, tubia dhambi zako. Yes, omba utakaso kwa damu ya Yesu. Omba utakaso kwa damu ya Yesu. Chukua meza, weka pale. Atakusumbua kupita pita. Yes, ita damu ya Yesu. Mithali 28:13 inasema afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Atapata rehema. Aziungamaye na kuziacha. Ni wakati wa toba. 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 Tengeneza njia zako na Bwana. Tengeneza njia zako na Bwana. Tengeneza njia zako na Bwana. Iweka kule, itakusumbua. Hiyo meza weka kwa kule. Yes. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Tunanyenyekea kwenye msalaba. Tunanyenyekea kwenye msalaba. Tunanyenyekea kwenye msalaba. Tumemtenda Mungu dhambi kwa mawazo. Tumemtenda Mungu dhambi kwa kunena yasiyofaa mbele zake. Biblia inasema kwenye Warumi 6:23, wote wametenda dhambi na kupungukiwa, acha tu, na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure. Tunahesabiwa haki bure kwa damu ya Yesu. Tunahesabiwa haki bure kwa damu ya Yesu. Tunahesabiwa haki bure kwa damu ya Yesu. Ndio, ipo damu. Ita damu. Ita damu. Akasema hii ndio damu yangu ya agano inayomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Damu, ita damu, ita damu, ita damu. Naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Sitazikumbuka, sitazikumbuka, sitazikumbuka dhambi zako. Ndio, njooni tusemezane, njooni tusemezane, njooni tusemezane, njooni tusemezane, njooni tusemezane, njooni tusemezane. Bwana anakuita.
Tukikaribie kiti chake cha rehema kwa ujasiri, ili tupate neema ya kutusaidia. Karibia kiti chake cha rehema kwa ujasiri. Karibia kiti chake cha rehema kwa ujasiri. Ndio, ndio, karibia kiti chake kwa ujasiri. Kabla tujajichovya kwenye birika, karibia kiti chake cha rehema kwa ujasiri. Karibia kiti chake cha rehema kwa ujasiri, kwa ujasiri, kwa ujasiri, kwa ujasiri. Yes. Kabla tujajichovya, yule aliyekaa birikani, dhambi ilimkalisha pale muda mrefu. Dhambi ilimweka pale muda mrefu. Yesu alipokutana naye hekaluni, alimwambia wataka kuwa mzima? Baada ya uponyaji, Yesu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata lilo baya kuliko hilo. Usitende dhambi tena, usitende dhambi tena, usitende dhambi tena. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya mwana kondoo Yesu. Yes Lord, ita hiyo damu ya Yesu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa damu yako ya agano, kwa damu yako ya thamani. Tunanyenyekesha chini ya msalaba wako, tunanyenyekesha chini ya msalaba wako. Tunatubu, tunaungama na tunanyenyekea kwako Jehova. Ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo. Nenda pale. Ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo. Tunakuhitaji Bwana asubuhi ya leo. Tusamehe Bwana, tutakase e Bwana, tuoshe e Bwana. Tunahitaji tukutane katika jina la Yesu Kristo. Safisha nyumba zetu, takasa watoto wetu, takasa familia zetu. Tunazitakasa kwa damu, tunazitakasa kwa damu. Tunahitaji neema yako, tunahitaji neema yako, tunahitaji neema yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako itutosha asubuhi ya leo, neema yako itutosha asubuhi ya leo. Tufunguliwe e Bwana kupitia damu ya Yesu Kristo, tufunguliwe e Bwana kupitia damu ya Yesu Kristo. Tunalileta taifa letu la Tanzania katika damu ya Yesu Kristo. Tunaleta taifa letu la Tanzania mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba rehema kwa ajili ya viongozi wetu. Tunaomba rehema kwa ajili ya rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Tunamleta makamu rais Philip Mpango, waziri mkuu Kassim Majaliwa. Tunaleta bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaleta baraza la mawaziri. Tunaleta Jehova mahakama yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaleta Watanzania wote kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatubu kwa ajili yao, tunaungama kwa ajili yao.
Ulisema kwenye Ezekiel 22:30, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele zangu kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Baba, tunasimama kwa ajili ya taifa. Baba, tunasimama kwa ajili ya taifa, tunasimama kwa ajili ya nchi, tunaungama kwa ajili ya nchi, tunatubu kwa ajili ya nchi, tunasimama mahali palipobomoka, tunasimama mahali palipobomoka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ukasamee Jehova, ukasamee Jehova, ukasamee Jehova, ukasamee Jehova, ukarehemu Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Samee Jehova, samee Jehova, samee Jehova, samee Jehova, samee Jehova, kwa jina la Yesu Kristo. Samee Jehova kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Samee taifa letu, samee wa Tanzania katika jina la Yesu Kristo. E Bwana majeshi, tunasimama kama vile Musa alivyosimama mbele zako kwa ajili ya taifa la Israel waliokuwa wamekukosea, na Bwana ulisamehe nchi, Bwana ulisamehe taifa. Baba ukasamehe, Jehova ukasamehe, Mungu wetu ukasamehe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ya wazee wetu, maovu ya koo zetu, maovu ya familia zetu, maovu ya baba zetu, maovu ya maeneo tunayoishi, maovu ya maeneo tunayokaa, maovu ya maeneo tunayofanyia biashara, tunatubia maovu. Baba ukasamehe, takasa ardhi, damu zilizomwagika, maovu yaliyofanyika kwenye maeneo tunayoishi, maeneo tunayokaa. Baba ukasamehe, Jehova ukasamehe, ni katika jina la Yesu Kristo. Jehova ukasamehe, Jehova ukasamehe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ndio, Jehova asamehe. Hebu kufungua mlango kabla kuna giza. Jehova asamehe. Simama hapo ulipo, sema: Baba, kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninasema asante kwa ajili ya uaminifu wako. Ninasema asante kwa damu yako ya thamani. Yehova, imeandikwa, imeandikwa, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzipinga hila za shetani, hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Navaa chapeo ya wokovu, navaa diria haki, navaa diria haki, navaa mshipi wa kweli kwenye kiuno changu, ninavaa viatu vya utayari kwenye miguu yangu, ninatwaa ngao ya imani mkono wangu wa kushoto, ninatwaa upanga wa Roho ambao ni neno lako, ambao ni neno lako. Neno lako ni nyundo, neno lako ni moto lao, neno lako ni moto unaoteketeza, neno lako liko hai, neno lako lina nguvu, neno lako lina ukali kuliko upanga unaokata kuwili. E Bwana majeshi, nasimama na neno lako asubuhi ya leo, maana imeandikwa, watashindana lakini hawatashinda, maana wewe Bwana uko pamoja nami ili uniokoe. Maana imeandikwa, ijapokuwa watakusanyana, lakini si kwa shauri lako, asema Bwana majeshi.
Watu wowote watakaokusanyana juu yangu wataanguka kwa ajili yangu, maana kila silaha itakayofanyika, itakayotengenezwa juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaotamka hukumu, utakaotamka mabaya, nitahukumu kwamba umekosea, kwamba umekosea, kwamba umekosea, kwamba umekosea, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo imeandikwa, kila madhabahu tuzivunje kabisa, tuzibomoe kabisa mahali pao walipokuitumikia miungu yao. Asubuhi ya leo, kila mahali walipoabudu miungu yao, kila mahali walipotoa kafara zao, kila mahali walikofanya vikao vyao, vikao vya uharibifu, vikao vya mabaya, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo ninasimama kinyume nao, nasimama kinyume nao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naangusha hizo ngome, naangusha hizo silaha, naangusha hizo madhabahu, naangusha leo, naangusha leo katika jina la Yesu. Silaha yoyote, silaha yoyote, silaha yoyote kinyume nami, silaha ya ulimi, silaha ya kinywa, silaha ya laana, katika jina la Yesu na iharibiwe, na iharibiwe, na iharibiwe, na iharibiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Daudi akasema, nitawafuatia adui zangu na kuwapata, sitarudi nyuma hata wamekomeshwa, hata wamekomeshwa, nitawapiga piga wasiweze kusimama. Imeandikwa, tazama nimekupa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachokudhuru. Imeandikwa, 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 nitawafanya adui zako wainukao kinyume chako kupigwa mbele zako, kupigwa mbele zako. Watakutokea kwa njia moja, watatawanyika mbele yako kwa njia saba, kwa njia saba. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, kwa njia zozote walizonijia, kwa njia zozote walizonijia, asubuhi ya leo imeandikwa, watatawanyika kwa njia saba. Ninawatawanya kwa njia saba, na watawanya kwa njia saba, na watawanya kwa njia saba. Iwe ni mashariki wamekuja, iwe ni magharibi wamekuja, kaskazini wamekuja, magharibi wamekuja, ninawatawanya kwa njia saba, na watawanya kwa njia saba, na watawanya kwa njia saba, na silaha zao za giza, na silaha zao za kichawi, na silaha zao za kuzimu, na watawanya kwa njia saba. Maana imeandikwa, juu ya mwamba nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Nami natangaza asubuhi ya leo, malango ya kuzimu, malango ya giza hayatanishinda kwa jina la Yesu, hayatanishinda kwa jina la Yesu. Mawakala wa kuzimu hawatanishinda kwa jina la Yesu Kristo. Mawakala wa giza hawatanishinda kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwake aliyetupenda. Nami natangaza ushindi asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Ingawa ninaenenda katika mwili, sifanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita yangu si za mwili, si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, kuangusha ngome, kuangusha mawazo, kuangusha madhabahu, kuangusha chochote kinachoinuka kijiinuacho kinyume na Kristo. Chochote kinachoinuka kwenye maisha yangu, iwe ni mauti leo inaanguka, iwe ni balaa leo inaanguka, mawazo mabaya leo yanaanguka, mipango yoyote leo inaanguka kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninang'oa, leo ninabomoa, leo ninaharibu, leo ninaangamiza Chochote cha giza kwenye maisha yangu walichonipandia kwenye nafsi leo vinaangamizwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nafanya vita, nafanya vita, nafanya vita, nafanya vita kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vyao vyote leo vinakatika, asubuhi ya leo vinakatika, nasema vinavunjika, yale magereza yanavunjika. Pasua, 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 sema yanavunjika, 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 yanavunjika. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Tangaza kwa jina la Yesu Kristo, tangaza kwa jina la Yesu Kristo, tangaza kwa jina la Yesu Kristo kuharibiwa kwa kazi zao, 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 karibia kwa kazi zao, kwa karibia kwa kazi zao. Haribu kwa jina la Yesu Kristo, haribu kwa jina la Yesu Kristo. Shambulia katika jina la Yesu Kristo, shambulia katika jina la Yesu Kristo, shambulia katika jina la Yesu Kristo, shambulia kwa jina la Yesu Kristo, shambulia kwa jina la Yesu Kristo. Usijibane, njoo hapa mbele. Shambulia kwa jina la Yesu Kristo, shambulia kwa jina la Yesu Kristo, shambulia kwa jina la Yesu Kristo, shambulia kwa jina la Yesu Kristo. Pasua hizo ngome, pasua hizo ngome, pasua hizo ngome kwa jina la Yesu Kristo. Shambulia, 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 shambulia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Shambulia asubuhi ya leo, shambulia asubuhi ya leo. Yes, yes, yes. Fanya vita dhidi ya kila silaha ya giza. Fanya vita dhidi ya kila silaha ya giza. Fanya vita dhidi ya silaha zote za giza. Shambulia kwa jina la Yesu Kristo. Shambulia kwa jina la Yesu Kristo. Haribu kila kazi kwenye maisha yako. Haribu kila mamlaka za giza kwenye maisha yako. Haribu kwa jina la Yesu Kristo. Shambulia kwa jina la Yesu Kristo. Shambulia kwa jina la Yesu Kristo. Shambulia kwa jina la Yesu Kristo. Tangaza ukombozi, tangaza kujifungua, tangaza kuwekwa huru. Ondoa kila kizuizi walichokuwekea, ondoa kila kizuizi walichokuwekea, ondoa kila uzito waliokuwekea. Usifikie unakotakiwa kufika, usifike unakotakiwa kufika. Pambana roho za ucheleweshaji, pambana roho za kukuchelewesha. Ulitakiwa umeshapandishwa cheo, ulitakiwa umeshapata promotion, lakini kuna roho zinazokuchelewesha. Yule aliyekaa birikani anasema ninapotaka kuingia, mtu mwingine huja mbele yangu, mtu mwingine huja mbele yangu. Nani anayekuja mbele yako? Nani anayekuja mbele yako? Shambulia anayekutangulia, shambulia, tambulia, shambulia, shambulia. Kile Mungu alichokusudia ukipata asubuhi ya leo, ni wakati wa kujichovya kwenye birika, ni wakati wa kujichovya kwenye birika. Malaika anapotibua maji, malaika anapotibua maji, malaika anapotibua maji, Biblia inasema aliyekuwa kwanza kuingia hupona ugonjwa wote, hupona ugonjwa wote, hupona ugonjwa wote. Leo tumetazama neno, yule mama aliyekuwa na pepo wa udhaifu miaka 18 amepindana ugonjwa. Wewe una tatizo gani? Una udhaifu gani kwenye mwili wako? Una udhaifu gani kwenye mwili wako? Katika jina la Yesu Kristo, hiyo roho ya udhaifu, hiyo roho ya udhaifu iliyokutesa kwa miaka yote, iliyokutesa kwa miaka yote, haijalishi, inawezekana ni uvimbe, inawezekana ni ugonjwa wa tumbo, inawezekana ni maumivu ya kichwa yamekutesa muda mrefu. Ni wakati wa kumwambia Bwana, yatosha miaka yote nimekaa kwenye tatizo hili, yatosha miaka yote nimekaa kwenye kifungo hiki, yatosha miaka yote nimekaa kwenye changamoto. Naletea jina lako asubuhi ya leo, naletea jina lako asubuhi ya leo, naita damu ya Yesu asubuhi ya leo, naita uweza wako asubuhi ya leo, kwa damu ya Yesu Kristo. Madhabahu ya talaka kwenye ukoo inayosababisha tunapoolewa tunaachika, tunapoolewa tunaachika, tunapooa tunaachana wake zetu. Ile madhabahu ya talaka, vunja madhabahu ya talaka, vunja madhabahu ya talaka, vunja madhabahu ya talaka, vunja kwa Jina Yesu Kristo. Inawezekana kwenye ukoo wenu kuna madhabahu ya kutokuolewa, wamefunga msiolewe, wamefunga msioe, wamefunga msizae. Kataa hiyo madhabahu ya talaka, kataa hiyo madhabahu ya laana, kataa hiyo madhabahu ya umasikini katika jina la Yesu Kristo. Wengine kuna magonjwa ya kisukari kwenye ukoo, kuna magonjwa ya pumu, pressure. Mwambie leo Bwana majeshi, na katale magonjwa yaliyotembea kwenye ukoo, na katale magonjwa yanayotusumbua kwenye ukoo. Leo ninakataa, leo ninakataa, leo ninakataa, leo ninakataa, leo ninakataa, leo ninakataa, leo ninakataa. Kristo, Biblia inasema tutamponda kichwa, tutamponda kichwa. Ni saa ya kumponda kichwa, ya kumponda kichwa adui yako. Ponda kichwa chake, ponda kichwa chake, ponda kichwa chake. Sara njoo mbele, Abigaili njoo mbele. Ponda kichwa chake, ponda kichwa, ponda kichwa, ponda kichwa, ponda kichwa, ponda kichwa, ponda kichwa, ponda, ponda kwa jina la Yesu, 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 ponda, ponda kwa jina la Yesu Kristo. Ponda hizo kazi, ponda hizo kazi, ponda hizo madhabahu, ponda hizo nguvu, ponda hizo nguvu na nguvu zote za giza, wala kuna kitakachokudhuru, hakuna kitakachokudhuru. Neno la Bwana linasema hakuna kitakachokudhuru, hakuna kitakachokudhuru, hakuna kitakachokudhuru. Uchawi hautakudhuru, uganga wao hautakudhuru, vipengwa vitakudhuru, majini hayatakudhuru, mapepo hayatakudhuru, maana umepewa mamlaka juu yao, umepewa mamlaka juu yao. Kila uzito uliokuwekea, kila uzito uliokuwekea, sambaratisha leo, sambaratisha leo, sambaratisha leo. Vikwazo walivyokuwekea, Yeriko, ukuta Yeriko, ukuta Yeriko, ukuta Yeriko, umefika mahali huoni kokote, huoni pa kwenda, umekata tamaa, mbele hauoni chochote, hauoni tumaini. Kuna ukuta wamekuwekea, kuna ukuta wamekuwekea. Huo ukuta vunjika, huo ukuta vunjika, huo ukuta vunjika, huo ukuta vunjika, huo ukuta vunjika. Lazima nione ng'ambo ya pili, lazima nione ng'ambo ya pili. Vunjika huo ukuta, vunjika iwe kizuizi, vunjika iwe kizuizi kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe pepo udhaifu na kuamuru ng'oka, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, kwa watoto wangu toka, kwa watoto wangu toka. Ule uovu unaotembea kwenye familia, roho ya utasa, roho ya kutokuolewa, roho ya ulevi, roho ya ukahaba, nakataa, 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 nakataa. Roho ya kuona kuachika, nakataa, nakataa. Hebu kataa, kataa, hebu kataa, kataa. Kuna roho kwenye familia zinawasumbua, kwenye roho, kwenye ukoo zinawasumbua. Binamu yako alikuwa hivyo, shangazi alikuwa hivyo, dada yako alikuwa hivyo, mamkubwa alikuwa hivyo, mjomba alikuwa hivyo, na wewe imekupata na umeokoka. Mwambie leo Bwana kataa, mwambie leo ninakataa chochote cha kurithi, leo ninakataa chochote cha kurithi. Yeah. Kataa, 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 kataa. Mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Tunampinga kwa imani. Mpingeni mkiwa thabiti katika imani. Imani ulio nayo ya kusuta papapapa ribasikatayaba rabasetetetetete, kila walichokumezesha, kila walichokulisha kwenye ndoto, leo vinang'oka, vinang'oka, leo vinang'oka, vinang'oka, leo vinang'oka, vinang'oka, leo vinang'oka. Huo uzembe wa tendakazi, huo uzembe huo, vinang'oka, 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 ng'o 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 ng'o, chochote kwenye tumbo, chochote kwenye kichwa, chochote kwenye mikono, chochote kwenye miguu, ng'o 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 ng'o, bomo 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 bomo, pepo yote ndani yako, teboa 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 teboa, pasua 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 pasua, vunja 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 vunja, bomoa bomoa, sambaratisha leo, sambaratisha leo. Mwambie Jehova, mwambie Jehova, ninakataa kukaa kwenye gereza hilo, ninakataa kukaa kwenye hicho kifungo, ninakataa kukaa kwenye hizo laana zao, nikataa. Hey. Hey! Roho ya kufiwa na waume, mkiolewa lazima waume wafe, mkiolewa lazima mume afe, ukioa lazima mke afe. Hiyo ni tendency ipo kwenye ukoo. Kataa kwa jina la Yesu. Sitakuwa mjane, Afiwa na mke, ndio. Yes, kuna vitu vinatembea kwenye familia zetu, kuna vitu vinatembea kwenye koo zetu. Usipokataa hiyo hali, usipoomba kinyume na hiyo hali, ni kuhakikisha itakupata tu. Kuokoka sio kukombolewa. Kuokoka ni hatua ya kupelekea kukombolewa, lakini neno na kweli na kuweka huru, nanyi mtaifahamu kweli na itawaweka huru. Umeifahamu kweli, unatakiwa kufunguliwa. Umeifahamu kweli, unatakiwa kuwekwa huru. Hiyo kweli na kuweka huru, hiyo kweli na kuweka huru. Leo ikuweke huru asubuhi ya leo, leo ikuweke huru asubuhi ya leo. Malaika wa kukomboa yuko hapa, malaika wa uponyaji yuko hapa, malaika kuweka huru yuko hapa. Ni wajibu wako kujichovya, ni wajibu wako kumwambia Bwana usinipite, ni wajibu wako kumwambia Bwana niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Vifungo vyao na vikataa, vifungo vyao na vikataa, na vikataa, na vikataa. Walikukamata tangu utoto, walikuchanja chale tangu utoto. Leo mwambie Bwana majeshi, walichukua kitovu chako, walichukua nywele zako, walichukua sauti yako, walichukua nguo zako. Tangu utoto wamekukamata, tangu utoto wamekumiliki, tangu utoto, tangu utoto. Oh, madogo, sio unafanya nini? Kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Hawakuolewa wao, mimi nitaolewa. Hawakuzaa wao, mimi nitazaa. Hawakujenga wao, mimi nitajenga. Hawakufanikiwa wao, mimi nitafanikiwa. Hakuna kusema kwenye ukoo wetu ndivyo tulivyo, kwenye ukoo wetu Bwana ndio hii kitu ilivyo. Nakataa mambo ya ukoo, nakataa mambo ya ukoo, zile madhabahu za ukoo, zile madhabahu za ukoo, roho ya uchawi kwenye ukoo, roho ya uganga kwenye ukoo, naikataa, naikataa. Inawezekana ndio wamekuchagua urithi mikoba ya mama yako, urithi mikoba ya babu yako. Mwambie ninakataa, mwambie Bwana ninakataa, sitarithi mikoba, sitarithi hiyo mikoba, sitarithi hiyo mikoba. Enyi mizimu na wakataa, enyi mizimu na wakataa, enyi mizimu ninawakataa. Oh, ninawakataa. Ilo agano kwenye ukoo, ilo agano kwenye familia, nalikataa, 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 nalikataa. Sitarithi mikoba yao, sitarithi mikoba yao, sitarithi madhabahu zao, sitarithi uchawi wao, sitarithi umaskini wao, sitarithi, sitarithi, sitarithi. Leo najifungua, leo najikomboa, leo najiweka huru, leo najiweka huru, leo najiweka huru. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, itoke ndani ya moyo wako, itoke ndani ya moyo wako, itoke ndani ya moyo wako. Komboa uzao wako, komboa uzao wako, komboa watoto wako, komboa familia yako. Mwambie Bwana majeshi, sitatoka peke yangu, na watoto wangu wanatoka, na uzao wangu unatoka, na mali zangu zinatoka. Musa akamwambia Farao, lazima utupe kwenye mikono yetu. Leo mwambie Farao, lazima uachilie kila kitu, lazima uachilie watoto wetu, lazima uachilie familia yetu. Iambie mizimu ya ukoo, iambie uzimi. Waambie, waambie, waambie huyo bibi aliyekukamata, anayekutesa kwenye ndoto, anayekukimbiza kwenye ndoto, wamekuja kwa njia ya mbwa, wamekuja kwa njia ya paka, wamekuja kwa njia ya ng'ombe. Hao ni wachawi tu, hao ni wachawi tu. Wamevaa ngozi ya wanyama, wamevaa maumbo ya wanyama ili usiwatambue. Leo wafyeke kwa jina la Yesu Kristo. Wamekuja kwa njia ya paka, fyeka. Wamekuja kwa njia ya panya, fyeka. Wamekuja kwa njia ya ng'ombe, fyeka. Wamekuja kwa njia yoyote ile, fyeka, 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 fyeka. Wamevaa umbo ya mbwa, wao fyeka, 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 fyeka. Wewe uliyevaa umbo, wewe uliyevaa sura ya paka, wewe uliyevaa sura ya mbwa, uliyevaa sura ya ng'ombe, umekuja kwa njia ya mnyama, leo nakufyeka fyeka, leo nakupasua pasua. Shatapaha rikapatatata shataparabase. Hadi kule nyumbani omba, hadi kule nyumbani omba. Kisima kimetibuka, kisima kimetibuka, kisima kimetibuka, kisima kimetibuka, kisima kimetibuka, kisima kimetibuka. Vifungo vinaachia, vifungo vinaachia. Gereza linakutapika, gereza linakutapika, gereza linakutapika, gereza linakutapika. Waliokumiliki wanakutapika, waliokushikilia wanakutapika. Kataa kushikiliwa, kataa kutawaliwa, kataa, kataa. Asubuhi ya leo kataa, asubuhi ya leo kataa. Waambie sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio Mimi, sio mimi, sio mimi, sio mimi. Mlikamata ukoo, sio mimi. Mlikamata familia yetu, sio mimi. Nakataa, sitakuwa mimi. Sitakuwa mimi kutolewa kafara. Sitakuwa mimi kuwa chakula chenu. Sitakuwa mimi kataa, sitakuwa mimi. Sitakuwa mimi. Sitakuwa mimi. Sitakuwa mimi. Wamechukua jina langu wakasema mimi ndio nitakuwa hayayaya, inakuwa ni zamu yangu ya kafara. Ndio maana ndoto za mauti hazikuishi, ndoto za mabaya hazikuishi. Wamekuchagua my friend, wamekuchagua my friend. Leo kataa, asubuhi ya leo, leo kataa, leo kataa. Waambie sio mimi anayenifuatilia kwa jina la Yesu, na mfyatua, na mfyatua. Aliyepewa jina langu, aliyepewa sura yangu, na mfyatua. Yes, umekuwa wanted kuzimu, umekuwa wanted kuzimu, unatafutwa. Ndio maana ndoto za kukimbizwa haziishi, unatafutwa. My God, my God. Yes, dili na anayekutesa, dili na anayekutesa. Ahabu alipokutana Eliya akamwambia, nimekupata ewe mtaabishaji wa Israeli. Nami nikuuliza swali, nani anayekutabisha? Nani mtabishaji wa maisha yako? Nani anayekutabisha? Nani anayekutesa kwa magonjwa? Nani anayekutesa kwenye ndoto? Nani anayekutesa, anayetesa watoto wako? Nani anayekutabisha? Nani anayekutabisha? Shughulika na mtabishaji wako. Shughulika na mtabishaji wako. My God, my God. Salima sata rimasate karia masoti mahandia honya masende de baboshiteria maboba shandotora masititiria ma rima kutiti mashiti bahaubere nasi rima kasanda donya masaya shandotora maseteteria mamu shindiria basani ma mama obabababu sindiria nahanda shandotora masitete sandoria masatatara maku sandoria masanda tara makoteria masete. Hey! Hey! Anayekutabisha kwenye biashara, anayekutabisha kazini kwako, kila unachokifanya yeye ndio kizuizi, kila unachokifanya yeye ndio anayekukwamisha. Leo watabishaji wako shughulika nao. Leo watabishaji wako shughulika nao. Tunapoingia kwenye uwanja wa vita, tumwangalie usoni. Haijalishi ni mama yako, haijalishi ni baba yako, haijalishi ni shangazi yako. Kama amenuia kwamba usifanikiwe, kama amenuia kwamba usifike popote, amejiapiza. Kwenye vita ni kufa na kupona, kwenye vita ni kufa na kupona. Chomoa kila silaha za Bwana alizokupa, wafyeke kwa jina la Yesu Kristo. Tunashindana katika roho, wafyeke kwenye ulimwengu wa roho, wafyeke kina Sanibalati, wafyeke kina Tobia hao, wafyeke kina Mwarami hao, wafyeke, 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 wafyeke wanakutamkia laana kila siku, nange na kufyatua fyatua, na kufyatua fyatua, na kupasua pasua, na kuvunja vunja, na pasua uchawi wako, na pasua uganga wako, maana imeandikwa, hakika hakuna uchawi wala uganga juu ya Yakobo, hakuna uchawi juu ya uganga. Kataa, hakuna uchawi juu yangu, hakuna uchawi juu yangu, hakuna uchawi juu yangu, hakuna uganga juu yangu. Nakataa uchawi, nakataa uganga, nakataa ushirikina, nakataa mapepo aliyotuma kwangu, majini aliyotuma kwangu, leo nayang'oa ndani yangu, leo nayang'oa ndani yangu. Yalisababisha nikakosa kazi, yalisababisha nikaachika, yalisababisha ndoa yangu ikavunjika. Ewe pepo uliyotumwa, ewe pepo uliyotumwa na wale mawakala wa giza, ewe pepo uliyotumwa na mawakala wa kuzimu, leo ninakufyatua, leo ninakufyatua, leo ninakufyatua. Hebu pasua pasua, bembeleza tu, wao bembeleza. Yupo amepewa jina lako, ukimwangusha huyo unapata promotion na kupandishwa kwenye cheo cha uchawi. Wewe unaomba maombi ya kulamba mdomo, it's okay, continue. Ndio, ndio, ndio.
Useme enough is enough. Ifike mahali useme inatosha. Ni zamu yao kuteswa, ni zamu yao kuteswa, ni zamu yao na wao kuteseka kwa mateso yale yale, kwa kipimo kile kile. Hey! Turn to the sender. Rudisha kwake aliyekutumia, rudisha kwake aliyekutumia. Mabaya yale yale, kikombe kisipungue, kikombe kisipungue. Kwa kadri walivyokutesa ndivyo kwa kadri ile ile watese wao, kwa jina la Yesu. Yes, tunavunja vifungo vyao, tunavunja magereza yao, tunavunja pingu zao, tunavunja vunja kwa jina la Yesu, tunavunja vunja kwa jina la Yesu. Tunatangaza urejesho. Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa katika mashimo, hapana anayeokoa, wamekuwa mawindo, hapana sema rudisha. Ni saa ya urejesho, ni saa ya urejesho. Wamekuweka mateka, wamekuwinda, nafsi yako inawindwa, nafsi yako inawindwa, nafsi yako inawindwa. Nasema leo, nasema leo, watawindwa wao, watawindwa wao, watafungwa wao, watafungwa wao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mambo yako yanakwenda kwa kusuasua. Leo mwite Bwana, leo mwite Bwana, leo mwite Bwana, mwambie Bwana majeshi, mwambie Bwana majeshi, ile roho walioituma kuchelewesha nisifikie kwenye hatima, ile roho walioituma kuchelewesha nisiolewe, kuchelewesha nisioe, kuchelewesha nisipate kazi, ile roho walioituma ya ukahaba, ile roho walioituma ya ulevi, ile roho walioituma ndani yangu ya umasikini, leo ninakataa, leo ninakataa katika jina la Yesu. Yes. Pasua, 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 pasua kwenye kifungo chao natoka, kwenye mauti yao natoka. Maamuzi ni yako, kukaa kwenye shida au kutoka kwenye shida, maamuzi ni yako. Waswahili wanasema usilazimishe punda kunywa maji. Sharibasa rapasote rakasatata. Yes, kila madhabahu inayotawala familia pasuka asubuhi ya leo. Inawezekana madhabahu inayokutesa si familia, ni mtaa unaotokea, ni wachawi wanaotawala mtaa. Dili nao kwa jina la Yesu. Dili nao asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Wakuu wa anga unalokaa, shusha, shusha, shusha. Wakuu wa giza, shusha, shusha, Shusha hao, shusha hao waliokaa kwenye cheo chako kwa nguvu za giza, waliokaa kwenye nafasi yako kwa nguvu za giza. Biblia inasema umshusha huyo na kumpandisha huyo. Leo wanashushwa kwenye hivyo viti, leo wanashushwa kwenye hivyo viti, leo wanashushwa kwenye hivyo viti, leo wanashushwa. Tunarudi kwenye nafasi zetu, tunarudi kwenye viti vyetu, tunarudi kwenye cheo chetu, tunarudi kwenye nafasi zetu, tunarudi kwenye biashara zetu. Tunawashusha wao, tunarudi, tunarudi. Kumvili huyo na kumpandisha huyo. Leo wanaviliwa wao, wanashushwa waliokushusha, wanashushwa waliokushusha, wanashushwa waliokushusha, wanashushwa waliokushusha, wanashushwa leo kwa jina la Yesu, wanashushwa leo kwa jina hey! Nani amekaa kwenye nafasi yako? Uliahidiwa cheo muda mrefu, lakini kuna wengine hata sifa hawana, wameshapanda cheo zaidi ya mara tatu, wamekukuta, wamekuacha, wana madhabahu zao somewhere. Ita nguvu ya madhabahu, ita nguvu ya madhabahu. Ni vita ya madhabahu kwa madhabahu, ni vita ya madhabahu kwa madhabahu, ni vita ya madhabahu kwa madhabahu. Yes, tunapiganisha madhabahu, tunapiganisha madhabahu. Ita madhabahu ya Jehova Shama, ita madhabahu ya Jehova Shama. Napambanisha na madhabahu za giza, napambanisha na madhabahu iliyonitesa, napambanisha na madhabahu za watu wa giza. Nazipambanisha leo, nazipambanisha leo katika jina la Yesu Kristo. Naita madhabahu ya Mungu aliye hai, naita madhabahu ya Mungu aliye hai, naita madhabahu ya Mungu aliye hai. Si upachike bro, sio imechomoka pale. Napambanisha hizo madhabahu, napambanisha hizo madhabahu. Usipachike pale. Ita hiyo madhabahu, ita. Yes, yes, yes. Ita, ita, ita. Yes. Ita, ita. Ndio vita ya madhabahu, madhabahu kwa madhabahu, madhabahu kwa madhabahu. Shangae, omba. Yes, yes. Satela masata robo satatele masata masata shantotora masata makia sendo no masandera mashidi bos rane masemeni masekelema shandora maseketeria na masenema shane masede mahanira masaya setetere masumena mama ramaseteli maseketele masalia mashangeli masia. Ita Mungu, ita Mungu, ita Mungu. Madhabahu yako ni ipi unaitegemea? Ninaita madhabahu ya Jehova Shama. Elisha akasema, yuko wapi Mungu wa Eliya? Unamwita Mungu wa nani? Mungu wa baba yako ni nani?
Mwite Jehova Shama, ndiye Bwana tunayemwabudu. Kajifunua kama Jehova Shama, yuko hapa. Yesu yuko hapa, wa mambo makubwa si madogo madogo. Ita nguvu ya Jehova Shama, mwite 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 Jehova Shama, ita Jehova Shama, mwite Jehova Shama, mwite Jehova Shama. Yes. Ni maamuzi yako kukaa hapo ulipo au kutoka hapo ulipo. Ni maamuzi yako kukaa kwenye shida, kutoka kwenye shida. Ni maamuzi. Yes. Yes. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Neno la Bwana linasema akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta hati ya mashtaka iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, akaiondoa isiwako tena. Baba, imeandikwa, muwe na kiasi na kukesha, kwa maana mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba aungurumaye, akizunguka huku na huku, akitafuta mtu ameze, akitafuta mtu ameze. Nanyi pingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, katika imani. Yule mshtaki, yule mshtaki, yule mshtaki aliyenishtaki kwenye kambi ya wachawi, aliyenishtaki kwenye ufalme wa giza, ya kwamba nife, ya kwamba nisifanikiwe, leo nafuta mashtaka yake, leo nafuta hukumu zake katika jina la Yesu. Aliyepeleka jina langu, yule Balak aliyeniendea kwa Balaam, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu nampasua Balaki, nampasua Balaam, nampasua Balaki, nampasua na Balaam, na zile madhabahu walizozijenga na kafara walizozitoa ili watamke laana, ili wanifunge, ili niteseke, katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, madhabahu yoyote iliyojengwa ili kulaani maisha yangu, madhabahu yoyote iliyojengwa ili kufunga familia yangu, madhabahu yoyote iliyojengwa ili kufunga watoto wangu, madhabahu yoyote iliyojengwa leo kwa jina la Yesu, ewe Balaam, na kupasua wewe na madhabahu zako. Ewe Balaki, na kupasua wewe na madhabahu zako na sadaka zako za ng'ombe ulizotoa, za kuku ulizotoa, za fedha ulizotoa, kwa damu ya Yesu Kristo napasua sadaka, napasua ile madhabahu na maneno aliyoyatamka kupitia ile sadaka, ya kwamba sizae, ya kwamba sifanikiwe, hata shika Mimba akishika iharibike, hatapanda cheo, hatajenga. Leo nafuta, leo nafuta. Hebu pasua madhabahu, pasua hiyo Balaki, pasua hiyo Balaamu, pasua, pasua. Balaki akasema watu hawa wana nguvu kunishinda, nenda kwa Balaamu mwambie aje nilanie watu hawa ili nipate kuwashinda. Kuna mtu amepambana wewe, amekushindwa, amekwenda kwenye kambi ya shetani, amekwenda kwenye madhabahu za shetani, amesema nilaanie fulani, niloge fulani, naona nyota yake inang'aa kazini, atanipeko nisipande cheo, atanipeko biashara yangu isifanikiwe. Wamekwendea kwa waganga, wamekwendea kwa waganga, jina lako lipo kwa waganga, lakini wewe unacheza cheza tu. Jina lako linafanyiwa manumba kwa waganga, jina lako analifanyia vitu kwa waganga. Inawezekana wamechukua na nyayo zako, wamechukua na nguo zako, wamechukua majina yako, wamepeleka kwenye kambi ya adui. Ndiko wanakonuia mabaya, ndiko wanakonuia mabaya, ndiko wanakotamka mabaya. Wametamka mabaya. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee madhabahu 7 na utoe kondoo na ng'ombe kwenye kila madhabahu, ndipo nije niwalaani. Wapo waliokujengea madhabahu, wameambiwa watoe ng'ombe, wameambiwa toa kiasi kadhaa cha fedha, ndipo nimlani huyo mtu, ndipo nimfunge huyo mtu, ndipo nimng'oe kazini, ndipo niue biashara yake, niue ndoa yake, niue mahusiano yake. Wewe hujui kinachoendelea, hujui kinachoendelea. Ghafla ndoa imevunjika, ghafla biashara imekufa, ghafla mimba hakuna, ghafla watoto wanaumwa, ghafla umepoteza mtoto. Unajiuliza kwa nini? Yupo mtu alikwenda kwa mganga, yupo mtu alipeleka jina lako, yupo mtu, huyo mtu shughulika naye, huyo mtu shughulika naye. Ameufunga ukoo wenu, amesema ukoo huu inawezekana ni vita ya wao kwa wao, lakini akalani ukoo mzima. Anasema amejiona yeye ni nani, ukoo wake wote, watoto wake wote, hakuna atakayefanikiwa. Inawezekana walikosana wazazi, lakini umeingizwa na wewe. Dili na aliyekufunga ukoo, dili na aliyeshughulika na ukoo. Pasua katika jina la Yesu. Tunaye Mungu mkuu, tunaye Mungu mkuu. Huyo ndiye tunayemwabudu, usiogope. Haijalishi ukali wa vita uliokuwa nayo, lakini kumbuka jambo moja, Mungu wa Musa, Jehova Nisi, ndiye Mungu wako atakayekushindana hiyo vita. Mungu wa Yoshua aliyewaangamiza Amaleki kwa makali ya upanga, ndiye Mungu wako atawaangamiza leo Amaleki wako kwa upanga, Amaleki wako kwa upanga, wataangamizwa kwa upanga, wataangamizwa kwa upanga. Wanaokuteswa wataangamizwa kwa upanga. Waliolani maisha yako, wakina Balaki na Balaamu, wataangamizwa kwa upanga, wataangamizwa kwa upanga. Upanga wa Bwana uwe juu yao, upanga wa Bwana uwe juu yao. Acha kuona huruma kwa wasiokuwa na huruma na maisha yako. Acha kuwa na huruma na wale wasiokuwa na huruma na maisha yako. Upanga wa Bwana uwe juu yao, upanga wa Bwana uwe juu yao. Wamefunga watoto wako, wametesa watoto wako, watoto wako hawaeleweki, watoto wako ni viburi jeuri, watoto wako ni magonjwa magonjwa tu. Unajiuliza kwa nini jamani, kwa nini mbona watoto wangu wako hivi? Yupo mtu amesema watoto wake tuone, anajifanya anasomesha watoto wake international school, tuone. Vita dhidi ya Balak na Balaam, aliyekushtaki na anayetekeleza mashtaka, shughulika nao. Aliyekuendea kukushtaki kwenye kambi ya giza kwamba huyu nilogee awe kichaa, nilogee achike kwa mume wake, nilogee biashara yake ife, nilogee asiolewe, nilogee mahusiano yavunjike, nilogee. Hey, hey, haitakuwa Kristo. Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Balaki na Balamu leo wanapasuliwa kwa jina la Yesu. Balaki na Balamu leo wanapasuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaye Jehova Nisi, tunaye Jehova Nisi. Ni wajibu wako kuinua mikono kama Musa, ili Balaki apigwe, Amaleki wapigwe. Kuinua mikono ni maombi yako, kuinua mikono ni maombi yako. Masomo yako yaende, watoto wako wafaulu shuleni, watoto leo kataa, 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 kataa. Leo kataa, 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 kataa. Hey, omba. Shetani sio binamu yako na wala sio shosti wako. Tukakwambia omba, unakaa kimya. It's okay. Go on. Lakini ukumbuke kuna siku ya mabaya iliyopangwa kwako. Biblia inasema muonapo amani ndipo mabaya yanakuja. Unapoona shwari usiriziki, kuna shwari. Kuna mikakati inapangwa usioijua. Kuna mikakati inayopangwa usioiona. Umezima iliwaje sasa kidogo eh? Balak na Balaam asubuhi ya leo wanaanguka. Biblia inasema hawalali wasipotenda madhara, huondolewa usingizi wasipomwangusha mtu. Aliyeondolewa usingizi kwa ajili yako, hakikishe mpaka anatimiza mission aliyotumwa. Na wewe ndugu yangu usilale, na wewe ndugu yangu usilale. Yupo aliyeondolewa usingizi, yupo na amepewa assignment, hakikisha mpaka unaangusha biashara yake, mpaka unaangusha ndoa yake. Ndio, ita Bwana, mwambie Bwana usinipite kwenye ibada hii, mwambie Bwana usinipite kwenye ibada hii. Najiambatanisha na nguvu ya madhabahu, najiambatanisha na Roho Mtakatifu anayetenda kazi kwenye madhabahu. Ndio, najiambatanisha, najiambatanisha na madhabahu ya Mungu aliye juu, aliye juu, aliye juu. Yes Lord. Ita Mungu, mwambie Bwana leo usinipite. Onekana leo Zaidi ya jana. Nikuone leo zaidi ya nilivyokuona Jumapili iliyopita. Leo ni mpya. Leo ni siku nyingine. Leo ni siku nyingine. Nikuone kwa upya. Nikuone kwa upya. Maandalio ya moyo, Biblia inasema ni ya mwanadamu. Jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Ndio. Mweleze tamanio lako ulilonalo kwake leo. Shauku ulionayo kwa Bwana leo. Hatujaja kupoteza wakati hapa. Tumekuja tukutane na Mungu. Nilikufundisha Ijumaa vizuizi vinavyoweza kuzuia usikutane wala usimuone Mungu. Weka kiu, nilikwambia uwe na kiu, kiu. Kiu yako ndio itakayokufanya umuone Mungu. Kiu yako, shauku yako, tamanio lako ndio itakayokufanya umuone Mungu. Kiu yako ni nini unapoingia hapa? Shauku yako ni ipi toka nyumbani kwako kwamba Mungu leo, leo, leo? Hatufanyi ibada za mazoea, ni ibada ya kukutana na Mungu. Ibada isiyokuwa na Yesu hatuna tofauti na wapagani. Yule mama aliteseka miaka 18 na anasali kanisani. Siku Yesu ameingia kwenye hekalu lile lile alikuwa anaabudu kila siku, yule mama alikuwa ndio uponyaji wake. Yesu yuko hapa. Ni wewe kujiconnect. Ni wewe kujiconnect. Ni wewe kujiungamanisha na uwepo wa Mungu ulioko hapo na neema ya Mungu iliyoko hapo. Ni wewe kujiungamanisha. Ibrahimu akamwambia Bwana, ikiwa umemjia mtumwa wako usinipite sasa. Bwana asikupite. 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 Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala usikate tamaa. Kukata tamaa ni dhambi mbaya sana. Kukata tamaa ni kumwambia Mungu umeshindwa. Kukata tamaa ni kumwambia Mungu hili huwezi. Tumeambiwa tuombe bila kata tamaa. Tuombe bila kuchoka. Hajatenda leo, msubiri kesho. Hajatenda kesho, msubiri kesho kutwa. Ibrahim alimsubiri Mungu miaka 75. Usikate tamaa. Kesho yako ipo. Waebrania 10:38 nasema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Imani yako ni ipi kwa Mungu? Imani yako ni ipi kwa Mungu? Mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake, naye akisitasita sina furaha naye. Biblia inasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao, hatuko miongoni mwa wao wanaosita, tuko miongoni mwa wao wa kwenye kuziokoa roho zetu. Omba Mungu akutane na wewe leo. Omba Mungu ajifunue kwako leo. Ajidhihirishe kwako leo. Ukiwa jirani yako hana mpango, mind your own business. Sababu kila mtu ana kilichomleta. Asikondoe mtu kwenye uwepo kwa sababu unashangaa na anashangaa shangaa. Tafute Mungu binafsi.
Mtafute Mungu binafsi. Mtake Mungu binafsi. Kimtafuta kwa bidii, amesema ataonekana kwako. Bidii yako ndiyo itakayomfunua Mungu kwako. Bidii. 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 Hebu tamka neno kwa ajili ya ibada na mwambie Bwana nakuhitaji. Naomba kwa ajili ya mtumwa wako, naomba kwa ajili ya wote watakaotumika kwa madhabahu, achilia mafuta yako mabichi juu yao, kawatumie, kawatumie, kawatumie sawa sawa na mapenzi yako. Ita Mungu.